Fadhila za Punda imeandikwa na Rachel Wangari. Rachel Wangari ni mwalimu, mwandishi na mhakiki wa fasihi ya Kiswahili. Amefundisha katika shule za upili na vyuo mbalimbali kama mhadhiri wa muda kikiwemo chuo cha St. Lawrence, New York, Marekani. Kwa sasa yeye ni mwanafunzi wa uzamivu katika chuo kikuu cha Wisconsin, Madison, Marekani.
Aligatuka kutoka kwenye usingizi wa mang'amung'amu, roho mkononi, pumzi zikimwenda mbio. Hakujua kilichomwasha, hivyo alitega sikio ndi. Isije ikawa mwenye nyumba kaja na yeye mpangaji akachelewa kumfungulia mlango. Itakuwa balaa bin belua. Ndiyo maana amelala pale juu ya kochi ili akiingia tu, hata kabla ya kubisha mlango, awe tayari kufungua. Hilo litampa usalama, japo wa muda tu. Baada ya kusikiliza kwa makini na kuchungulia nje, hakumwona aliyemtarajia. Hasa akaamua asifike leo, lakini hilo halikumpunguzia wasiwasi mwenzetu. Maanake kesho pia ni siku, atakuja tu, labda kamidha itakuwa imezidi, imefura kama hamri lililotiwa hamira. Matokeo yake aliyajua, si bugudha hizo, nyanyaso moto mmoja. Naye yuko pale tu, subira kifuani, dua midomoni. Walisema mvumilivu hula mbivu, ila yeye hakujua stahamala yake ingempeleka wapi.
Saa ukutani ilimwambia saa 8 za usiku, wakati waja wamelala, ni sino tu. Naye yu pale akisubiri mtu, mtu ambaye alipiga simu mchana, akakosa kuipokea kwa sababu alikuwa akikoga. Alipoiona hiyo missed call, akajua basi. Tangu hapo siku yake ikaning'inia na hali ya wasiwasi. Usiku ndio huu na Mwokozi hakuingia. Hakujua adhabu ya kutopokea simu ingekuwa gani. Mara ya mwisho ilikuwa teke lililompata tumboni sawasawa, asiweze kujinyoosha kwa siku 2 kwa maumivu makali.
Aliinuka kuelekea kitandani kuhitimisha usiku wake kwa sababu ni wazi mgeni haji tena. Akawa anapita kioo kwenye varanda. Chenyewe kimepasuka, kumbukumbu ya pigo jingine, kisingizio kuwa chakula hakikukolea chumvi. Hakujua sura iliyomtazama kiooni, si yeye huyo. Kovu shavuni, donda linaloelekea kupona kipajini. Alikumbuka sura aliyozoea kuiona. Lile kovu shavu halikuwepo. Badala yake ngozi nyororo, kila mara ikijishobokea na vitu kutiririka kila alipocheka. Na ilikuwa ada kwake, tabasamu na vicheko havimuishii mdomoni. Sasa kucheka kwake kulikuwa nadra kama kupata kwa mwezi. Swali likajitonga fikirani mwake, na kama mwagi likawa linajirudia tena na tena. Mbona ikawa hivi? Mbona Luka akageuka kuwa mzigo wa mtoto? Habebeki, habebeki kamwe. Yakaja maswali lukuki ambayo hayakuandamana na majibu. Fikra zimechoka, mwenyewe haziwezi. Nusura yake usingizi uliomsonga ukampa utulivu, japo kwa muda tu.
Taswira yake mara ya kwanza jasho lake kwenye foma imekitwa akilini mwake, haifutiki asilani. Ilikuwa kanisani, nywele zilikuwa matimutimu, uso umechorwa mistari myeupe, ithibati ya uchafu ulioganda, ishara ya hakika kuwa yeye na Maji walikuwa mahasimu. Shati refu limemfika magotini, upande mmoja halikuchomekwa kiunoni. Shati lenyewe limekuwa maradhi, limemganda mwilini kama kigada. Suruali fupi ambayo uzi umetokeza kiunoni, bali huo uzi ingejidondokea. Lilia hakujua alitoka wapi mvulana huyo hadi kujipokeza ndani katika darasa la mabalaa kanisani. Hata mwalimu alisita alipoingia. Hakuwa na nafasi nyingine ya kuketi, ila alipokuwa ameketi bintiye mhubiri Senior Pastor Lee Imani, Lilia hakuwa na budi kumsogea. Amri ya kumpenda jirani yako ndiyo iliyokuwa funzo la Jumapili ile. Bado kumtura mvuli huyu wa Mwenyezi Mungu hakumjua.
Somo liliendelea hadi tamati, lakini kabla mwalimu hajaondoka, akampa mgeni fursa ya kujitambulisha. Alipofungua kinywa chake kunena hivi, moyo wa Lilia ukawa si wake tena. Sauti mahiri, usiuone wembamba wa reli ukashangaa garimoshi kupita pale. Sauti haikulandana na mwenyewe. Alipoomba nafasi kuimba angalau beti moja wa wimbo, mwalimu aliridhia japo muda ulikuwa umeyoyoma sana. Watoto walikuwa na hamu kutaka watoto waliokuwa na hamu kutoka nje wakawa watulivu kana kwamba viti vimekuwa sumaku. Ilisadifu kuwa mhubiri mkuu alikuwa akipita kuwafahamisha muda wa masomo umekwisha. Ibada kuu ingeanza baada ya dakika chache. Naye kufungua mlango hivi, akawa kama ameganda pale mlangoni, mguu mmoja pangoni, mguu mmoja ndani. Si utamu wa maneno huo, yalikuwa yale yanayodaiwa kumtoa nyoka pangoni, yamekolezwa ladha na sauti, asali kame. Alipomaliza kuimba, makofi yalianikiza, hata mhubiri mkuu hakujizuia.
Alasiri ile, baada ya ibada ya pili, Mhubiri akawa hoi kwenye moyo, akatamani kufika nyumbani apumzike. Kazi ya kuwalisha kondoo wa Mungu si kazi rahisi. Amefika nusu safari, bibiye katulia kama maji mtungini. Akimtazama Kipembe, anamkumbusha marehemu mkewe. Miaka mitatu sasa na dhiki ya akaondokewa Rejamusha. Alihisi ukiwa, akatamani mwenziwe. Sasa kazi kulea kitoto Ingita. Chao, kipindi hiki kilichomlaani mamake kama shilingi kwa ya pili. Nyumba ilijaa kicheko alipokuwa hai mamake Lilia. Kama bintiye ambaye ulimi wake hautulii, kihoro kingemvamia labda hata kumvuta kuelekea kaburini. Lakini Lilia, mamake malaika wake, hampi utulivu wa kuwaza sana kuhusu upweke wake. Ilimshangaza sasa kuwa kunyamaza Lili, kumbe kwa muda tu.
Baba, ulimwona yule mvulana? Maskini, mavazi yale, lakini sauti yake sijawahi kuisikia nyingine kama hiyo. Hata wale waimbaji mashauri Unawaalika? Hawana mpiku kama chembe. Anaitwa Luka. Lilia siku zote husema kama mtu mzima. Jicho lake halikosi kuchunguza na ulimi wake kutangaza matokeo ya uchunguzi huo.
Baba mtu alirudi kumwalika ofisini baada ya ibada ya Jumapili ambayo ingefuata. Hii ni baada ya kusumbuliwa na bintiye. Kila akilala, ukiamka ni Luka tu, mara tutamsaidia vipi, mara tuna vipi humo nyumbani. Baba alijua mwanawe alihitaji mwenzake wa kucheza naye na kumshajisha kualika wasichana wenzake. Lakini Lilia na tabia zake za kiutu uzima, hana marafiki wa rika lake hadi sasa.
Mhubiri alijuta kwa nini yeye na mkewe walichelewa kupata mtoto mwingine kwa sababu sasa Lilia angekuwa na mumewe. Lakini hawakujua kuwa ajali ya barabara ingeyafuata maisha ya mama mtu. Shinikizo zilikuwepo aoe, lakini yeye hakuwa na azma ya kufunga pingu za maisha tena. Si wahubiri wenza, si wazee wa kanisa, si washirika. Wote walimtaka kuoa tena kwa sababu kanisa lilihitaji mama kanisa.
Hajawahi hawa, mhubiri aliwaza, nitapata wapi mwandani kama mke wangu marehemu? Hatoshi yeyote yule kujaza pengo aliloliacha mke wangu mpenzi.
Hili lilimridhisha Mhubiri na kwa hakika ulikuwa wajibu wake. Mhubiri alimwita Luka. Nguo zile zile, usafi bado umempiga teke. Midomo imemkauka, ishara ya njaa. Kwanza akampa tunda ale. Namna dhiki ilifuata na nyingine, bila hata nafasi ya kupumua. Bughudha za askari zimezidi. Siku moja akaamua waondoke, wakatembee. Mara walipewa lifti hadi wakafika mjini humo. Hujui namna mamake alivyoamua kukodi pupa kutwa, lakini dhiki ziliwaandama. Vibarua walivyopata mama kwa likizo havikutosha kulipia kibanda walichokodisha au chakula. Sahau mahitaji mengine.
Mhubiri akampa mama nafasi ya kazi, akanadhifisha mazingira ya halisi. Mama mtu akashukuru, naye akashukuru. Luka akajiunga na shule ya msingi iliyokuwa karibu, naye mwendo masomoni, akili zake sumaku, anasa yote ya kuzaa walimu. Urafiki wake na Lilia ukakita mizizi. Mara si chache alizolala kwao Lilia.
Masomo ya kimsingi yakaanza. Luka alijiunga na shule ya upili ya hapo karibu. Mhisani wake, mchungaji wetu, babake rafiki yake wa kufa kuzikana, lakini washaingia ujana na huo urafiki ukawa unamtia kiwewe mchungaji. Ni kama urafiki wa paka na panya. Siku moja panya huenda akawa kitoweo. Kurithisha matilaba yake paka si hali ya kumpa utuvu mchungaji, hasa ikitiliwa maanani kuwa panya mwenyewe ni bintiye wa pekee anayemlinda kama mboni ya jicho lake. Afanye nini baba mtu?
Kwa mhubiri mwenza upande wa pili wa nchi. Ada shule ya upili. Luka atagharamia masomo kwa kazi ndogondogo wakati wa mwisho wa juma la likizo. Hili lilinuiwa kutambua urafiki kabla haujavuka daraja ukawa mapenzi. Badala yake iliyochochea kama moto kuuvuvia. Barua ya ujumbe za simu. Simu zikapigwa mara moja. Ni nusu ya kuonana eti. Hapo ndipo mapenzi yalidhihiri. Mche alishapendwa utotoni. Lilia akawa hashiki madhuluma. Amesalitika, kaloa, katota hili penzi la jogo la mji. Hajiwezi, huyu radhi kumvunja mtu mmoja aliyempenda tangu utotoni babake, alimrudi awe na Luka.
Waliingia chuoni kusoma. Chuo kimoja, bahati gani hii? Baba mtu ambaye alikuwa akiugua alisononeshwa na uhusiano ule. Akajaribu kumrai bintiye lakini wapi, mapenzi ni nta masikioni. Binti hasikii la mwadhini wala la mteka maji msikitini.
Baba, wewe kila mara uhubiri Mungu ni upendo. Mbona basi kubagua Luka, ukaona anifai? Mwalike mkae naye. Huoni imani yake, mhubiri shupavu kama mwana ambaye ungetamani. Kisha usitunyime baraka zako, baba. Zamu ya Lilia kurudi na alijua namna ya kumuunguza babake. Luka akarudi, akapewa majukumu kanisani na ule ulimi wake uliodondoka asali. Waumini wakampenda, lakini nadhari ya mlevi ilimwonya. Pana jambo hapa, akamwita Luka. Nataka uniambie ukweli, nia yako gani juu ya mwanangu?
Basi, akasema Luka kwa kile kilugha ambacho ulimi wake uliupenda kukisarifu. Nia yangu nyeupe kama pamba. Mimi ni miongoni mwa wale wanaume wenye nia ya kuharibu watoto wa watu. Kusudi langu halilali. Nipe ruhusa nimuoe Lilia. Nilinuia kuja kuomba lakini fursa umenipa, nashukuru.
Maneno yale yalipangwa kumpa mhubiri utulivu lakini hayakufanikiwa. Hakumwamini kijana huyo japo hakuwa na ushahidi. Hisia tu iliyotunga ndani ya moyo wake. Ili hakuweza kumvunja moyo binti yake kipenzi. Baraka walizipata, wakafunga pingu ya maisha, pingu zilizokuja kumlemea Lilia. Mustakabali wa binadamu ni usiku wa giza.
Luka alifanya kazi kanisani na matunda ya kazi yake yalidhihiri. Watu walitoka hata nchi za mbali kuja kuombea wanawe wapate miujiza. Kanisa lilifurika likapanuliwa. Hata mahema yakaongezwa. Mhubiri mkuu ni babake Lilia, lakini ukongo umemwathiri, hajiwezi. Lilia ni maneja wa benki moja mjini. Ndoa yaenda sawa. Baba mtu karibu asahau maono na nadhari yake.
Kifo kilimpa babake Lilia. Luka akachukua
hatamu za uongozi wa kanisa. Akamshinikiza mkewe kuacha kazi, akidai alimuhitaji kudhibiti fedha za kanisa. Lakini alikuwepo mhasibu wa kanisa aliyefanya kazi nzuri. Bila kujua, Lilia akaishia kutawishwa. Kazi yake kukaa nyumbani kupokea utiriri wa wageni na mara moja moja kuandamana na mumewe alipohitaji kuandamana na mkewe.
Kama huwa unaonekana lakini asinene. Umaarufu wa mumewe waongezeka kila uchao. Ashaanza kutajwa kama mtu mwenye ushawishi mkubwa. Hata milango ya Ikulu ilimfungukia.
Siku moja akamwambia mkewe ashachoka na kuhubiri, anataka kuwa mwanasiasa. Lilia alipigwa na butwaa. Hakuwahi hata kuota akiwa mkewe mwanasiasa. Kwake siasa ni mchezo mchafu. Sasa mumewe anataka kujisuliba uchafu ule na yeye atakuwa kama mchezea tope. Litamrukia tu. Akajaribu kumbembeleza mumewe lakini wapi. Luka akishatunga nia habadili. Lilia alitanabahi kanisa limeuzwa. Hakujua lilikuwa biashara lile. Kazi aliyoanzisha babake. Hakuteta, akanyamaza ili kudumisha amani katika ndoa yake.
Wacha nisome sasa. Ufa wa kwanza ulidhihiri wakati wa kampeni. Mikutano ya kila siku ilimchosha sana Lilia ambaye alikuwa mjamzito wa miezi 4. Mumewe akitaka awe ubavuni mwake, taswira ya kiongozi anayedhamini ndoa na familia ikitwe kwenye taamuli za raia wamchague kuwa gavana. Siku moja alipokataa katakata kuandamana na mumewe, jugu lilifoka. Wewe mke sampuli gani usiyetaka kumuunga mkono mumewe? Haya, kaa nyumbani, kula na kulala tu, hujui jingine. Ona umbo lako sasa kama nguruwe, si mke mrembo nilioa. Wanawake ni wengi eh? Akatoka huku hasira zikiendelea kutokota. Usiku ule hakurudi nyumbani. Usiku kucha Lilia hakulala, mawazo tele. Siku ya pili jioni majirani wakaitwa kumpeleka hospitalini. Luka bado hajarudi nyumbani. Madaktari walishindwa kudhibiti mimba yake. Lilia alilia machozi kikombe tele. Kama Luka alihuzunika ilikuwa kwa muda tu. Hakutaka kuwa mzazi katika kipindi cha uchaguzi. Kama ni kuzaa palikuwa na muda wa kutosha. Yaliyopita si ndwele kwake. Lilia akatambua rangi halisi ya mumewe. Tamaa ndiyo ibada yake. Miaka 4 ya ndoa hajapambaulika hadi sasa. Hatimaye Gavana Luka akapata alilopania. Madaraka yamemlevya sasa. Amejijengea kasri la gavana. Wananchi wamegundua umdhanie ndiye, kumbe siye. Hajali habari hali duni ya maisha ya raia. Ahadi zote alizoahidi, kumbe yeye mwongo wa kutupwa. Ulaghai sasa ndiyo ibada yake kubwa. Mhubiri kisha kuwa mhadaifu, na wanawake aliyomwambia mkewe wako tele, hivyo ongezea uzinzi juu yake. Alipohamia katika kasri la gavana alisahau kitu moja: mwenziwe, mwandani wake, mkewe mpenzi alipenda kumwita Yungi enzi za ujana wao. Lilia aliambiwa kuwa alihitaji kuishi kijijini ili kuwa karibu na raia. Baada ya juma nzima la shughuli za ofisi, gavana wetu atakuwa akirudi pale kutulia na kutafakari ya wiki kesho.
Lilia alijinyamazia tu kama mke mtiifu. Ashapata fununu kuwa kuna wengine, lakini hajamkabili mumewe. Hataki kuamini ndoa hii imeingia doa. Labda ni uvumi tu, lakini kuro haisemi uongo. Lisemwalo lipo na kama halipo li njiani laja. Siku moja akaamua kwenda ofisini kumwona mumewe katikati ya juma. Akamwambia ametoka tu anarudi. Akaamua kumsubiri pale mapokezini muda wa saa. Akaona mumewe anaingia akiandamana na mwanamke fulani, vicheko na tabasamu zimewajaa. Gavana kumwona mkewe akapigwa na butwa, kisha akamfokea, wafanya nini hapa wewe? Sikujua nilihitaji miadi kumwona mume wangu. Mume wako? Nikiwa hapa mimi ni gavana, si mumeo. Pigia mwazili wangu simu mfahamishe. Tena lipi aliwezi kusubiri hadi mwisho wa juma? Je, huyu mwenzangu kapiga simu naye? Lilia akauliza huku akimwelekezea kidole mwanamke aliyeandamana na mumewe ambaye wakati huu anamwangalia kama ambaye aona kinyaa. Rudi nyumbani mwanamke wewe, nitakuja jioni tu yamalize haya. Lilia kwa vile hakupenda ugomvi akajiendea zake nyumbani kusubiri mumewe aje wasuluhishe mgogoro. Lazima waseme mengi leo, huku kuishi katika makazi tofauti ndiko kunazua hayo. Ikibidi atahama aende kuishi na mumewe, laiti angalijua. Jioni ile alipofungua mlango, badala ya salamu au dudu la mume anayerudi nyumbani, alipokezwa kofi ambalo lilimfanya kuona vimulimuli. Kisha kofi likaandamwa na teke lililomlaza kochini kama zigo lililosukumwa likajiangukia ovyo. Bubwazi likamvaa asilie wala kuguna. Kwa muda kuhisi uchungu, labda kutokana na kule kuduaa. Alafu kaja mawimbi na mawimbi ya uchungu. Alilia, akaguna. Yalipopungua akainua uso akamwangalia Nduli aliyedhani ni mume mpendwa. Kwa mbali akasikia sauti yake, nisikuone tena ofisini mwangu mwanamke wewe. Kuja kuniaibisha, wapinzani wangu waseme nimeshindwa kumdhibiti mke wangu, sembuse kaunti nzima. Na hata wageni wangu huwaheshimu na hicho kidomodomo chako. Nikisikia umetoka nje ya lango lile, utajua kilichomtoa kanga manyoya shingoni. Luka alisema, kisha akajiendea zake, akamwacha mke kuuguza maumivu yake. Kikawa kionjo hicho, mwanzo wa ngoma. Mwanzo wa ngoma ni lele, ndoa ishaingia doa, asali ishakuwa shubiri, utawa ukashamiri. Lilia hana wa kuzungumza naye, akajitenga na marafiki zake, maanake kila wakija mumewe alijua, na si kichapo hicho alichochapwa. Siku moja akadhubutu kusema angemshtaki. Ilikuwa kama kuchokoza nyuki. Aliongezewa kipigo juu, kisha akakumbushwa mumewe ndiye gavana, ana uwezo wa kufanya haki kuwa batili na batili kuwa haki. Kila mara alimwona mumewe kwenye vyombo vya habari ameandamana na yule mwanamke, na watu wakikenjeli kuwa alikuwa mshauri wake wa karibu. Alithubutu kuuliza nani, akajibiwa kwa kipigo kilichomlaza kitandani siku mbili. Akaonywa asicheze na ukarimu wa mumewe, atajipata nje akiombaomba. Siku moja akaamua kuripoti na liwe liwalo, sheria si msumeno. Hana familia ya kumtetea, wacha ajaribu serikali. Alipoingia kituo cha polisi hivi, hajui nani alimpigia mkuu wa kituo. Mara akaingizwa ndani ya ofisini mwa mkuu huyo, akamkaribisha kwa mikono miwili, tabasamu mdomoni. Mke wa gavana ametutembelea. Natumai gavana hajambo. Tulikuwa naye wiki jana katika hoteli moja. Karimu sana mumewe. Haya, tukusaidieje? Mara moja Lilia akaamua kwamba asingepata auni yote pale. Akajifanya kuwa alikuwa anamtafuta askari polisi aliyemfaa siku moja. Akatafuta namna ya kukwepa maneno mengi ya mkuu wa kituo, akaondoka. Maji yamemjaa tumboni akijua mumewe atapashwa habari kuwa alikuwa pale. Akasubiri hatima yake. Siku mbili zikapita kimya. Siku ya tatu akakosa kupokea simu akiwa bafuni. Akadhani mumewe angekuja siku hiyo jioni. Hakuja. Alikuja siku 5 baada ya Lilia kwenda kwenye kituo cha polisi. Lilia alimfungulia mlango akitetema kama unyasi upepo uvumapo. Mara akashikwa nywele karibu zing'oke.
Kisha akabururwa hadi kwenye chumba cha malazi. Si kipigo hicho, si makofi, si ngumi, si mateke tena ya mtu aliyevaa buti. Ajabu kwamba mbavu zake hazikuvunjika isipokuwa mkono wa kushoto akijaribu kuzikinga. Mumewe akirudia tena na tena kumwambia aende akaripoti kwenye makao makuu ya polisi sasa. Alipozidiwa akapoteza fahamu. Fahamu zilipomrudia maumivu yakamvamia. Mumewe hakuonekana. Amejiendea na kumwacha afilie mbali. Alilia machozi yakamwisha. Hakujua amwite nani, maanake atakayemwita atatangaza au mumewe atajua tu. Katika hali ile ya uchungu, kilio na mtanziko wa mawazo, akaiona simu yake imeanguka chini ya kitanda. Akajiburura kuifikia. Nambari ya simu aliyoipata ya kwanza ilikuwa ya mama mkwe. Haidhuru hata kama atamuunga mkono mwanawe. Akampigia naye akaipokea mara moja. Alisema maneno mawili tu, mama, nafa, akazirai tena. Alipopata fahamu alijipata mikononi mwa mama mkwe huku akiloa machozi ya mkaza mwanawe. Aliradidi neno mwanangu. Alipomwona amepata fahamu alimuuliza, Luka ndiye amefanya haya? Luka ndiye kafanya haya? Lilia akajaribu kutikisa kichwa kukubali. Maumivu yakamzidia akaishia kuguna tu.
Haya pole, haya pole, mama, tulia. Ameucheza yeye ataumaliza yeye. Wala usiwe na wasiwasi. Hakuumizi tena mjalana yule. Sikujua mjikopoa maradhi namna hii. Ikibidi nitamshtaki mimi. Mchache wa fadhila. Hata yangaisha mapenzi atasahau vipi mema aliyotendewa na babako? Waama, fadhila za punda ni mashuhuri.
Mara moja akampigia mwanawe simu, akamzomea na kumwambia atume ambulensi mara moja. Aliposita, mama akamwambia simu ya pili atakayopiga itakuwa ya polisi na ya tatu ya kituo chochote cha habari. Wakati huo Lilia yu pale, anayasikia lakini kwa mbali. Baada ya kupiga simu, mama mtu akajishughulisha kumtafutia mkazamwana mavazi ya kumkinga na baridi. Alipojaribu kumvisha, maumivu yakamzidia. Kabla ya kupoteza fahamu, Lilia aliusikia mlio wa ambulensi kwa mbali.
Alipozinduka, alijipata kitandani, chumba cheupe pe, yu peke yake. Lazima ni chumba cha wagonjwa wenye kichaa. Siku tatu akawa pale kitandani, hajiwezi. Mama mkwe yu aja kila siku kumuuguza mkazamwana. Hakuona hata kivuli cha mumewe, wala hakumuuliza mama mkwe alikuwa wapi mwanawe.
Siku ya nne aliamka na kupata hakuwa peke yake. Kuna mtu kando yake lakini asingeweza kumtambua maana kafungwa bandeji usoni. Mguu mmoja umeinuliwa, bila shaka ulikuwa umevunjika. Lazima ameletwa usiku wakati Lilia akiwa amelala fofofo. Usingizi uliochochewa na dawa alizokuwa akipewa. Lilia hakumwangalia sana maana dawa zilimlemea. Alilala tena. Mchana ulipokucha, mama mtu akaelekea kwenye kitanda cha yule mtu. Lilia hakuelewa, labda mama mtu alimjua mgonjwa yule.
Bwana Gavana, uko hapa? Mama akamuuliza mgonjwa. Lilia akashtuka. Gavana yupi huyo na mbona wamo chumba kimoja? Mgonjwa hakujibu. Aliguna tu. Ikawa mama akija anakwenda na kumjulia hali mgonjwa huyo, kisha anarudi kwa Lilia kumshughulikia. Lilia alipotaka kuuliza alikuwa nani yule, mama akamnyamazisha. Hakuwa na nguvu za kumshawishi mama kumwambia mengi, akalala tena.
Lilia amepata nafuu kidogo. Hajambo sana. Mgonjwa mwenzake amepata watu wa kuja kumtembelea wengi, lakini hajaona mtu ambaye aonekana kuwa jamii yake. Marafiki tu na wafanyikazi ambao walikuwa wamekunja nyuso zao. Jioni ya siku ya tatu akawasikia wauguzi wakisema mgonjwa huenda asiweze kutembea tena, maana alihusika katika ajali mbaya sana. Nusura aage dunia, lakini siku zikawa hazijatimia.
Siku ya nne, mama mtu akaja, akamwangalia kwa muda. Luka, Luka, Luka. Lilia akashangaa. Siku 4 amekuwa chumba kimoja na mumeo na hana habari? Mama mtu akaendelea.
Wapi yule kiruka njia wako? Wajua yuko wapi? Amekuja siku ya kwenda kukuona. Siku ya pili alipoambiwa na daktari kuwa huenda usiwahi kutembea tena, aligeuka na kuondoka. Hajaonekana tena. Waona sasa? Uliacha mbachao kwa msala upitao. Ulimfanya mkeo ngoma kwa sababu ya hawara ambaye hakuthamini hata chembe. Sasa angalia. Atakutunza nani? Atakuunguza nani? Maana kwako fadhili za punda ni mashuzi.
Mama mtu alimgeukia mkazamwana na kumwambia kuwa daktari alikuwa ashasema kuwa ameruhusiwa kwenda nyumbani. Lilia aligeuka na kumwangalia mumewe. Hakuwa na hakika, lakini alidhani aliona chozi moja likitiririka kutoka jicho lake la kushoto ambalo halikuwa limefungwa kwa bandeji.
Kwa hivyo hadithi ndio hiyo, si ni sawa? Umeona?